Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Nitoka kuletea habari kumhusu mwanadada Sarah kuweza kurusha kijembe kwenda kwa mpenzi mpya wa Harmonize. Na watu aliandika maneno, lakini yale maneno yatafasiriwa kwamba ni kijembe kwenda kwa mpenzi wake na Harmonize. Sasa Team Zari wameweza kuona kile kijembe na wakaja kukichukua. Wakaja kukichukua na kujadili. Wanasema wengi wanasema kwamba ni wivu na msumbua tu mwanamke, ana jealous sana. Why you get jealous? Oh. Ana wivu sana, unamsumbua. Kwa sababu anapomuona Harmonize kapata mwanamke mwingine alafu anaenjoy maisha. Kwa hiyo kwake inakuwa kama vile ni fimbo inamchapa, inamuumiza. Na zamani alikuwa yuko happy, alikuwa anafanya vitu viko fresh, mambo yalikuwa ni burudani, yeye ndio alikuwa mtu wa pesa, yeye ndio alikuwa kila kitu. Sasa kapata Harmonize mwanamke mwingine halafu anakula maisha kama kawaida. Kinamuuma sana Sarah. Sarah anajisikia vibaya. Team Zari nayo akabidi watie neno. Ujumbe wa mwanadada huyu ulisema kwamba I'm the queen. Mimi ndo malkia, mimi ndo malkia. Anasema kwamba so much ni vibaya sana kwa wale watu ambao wanakula vitu ambavyo vimeachwa. Ni vibaya sana au ni mbaya sana, ni kitu kibaya sana mtu kwa wale watu ambao wanakuwa wanakula vitu ambavyo vimeachwa, yani mabaki. Yani yeye ame left over, alafu kuna mtu anakuja kuingia naye anachukua kile kitu, anaanza kukila, anakula mabaki, ni kibaya sana. Kwa hiyo anasema kwamba anarusha kijembe kwenda kwa mwanadada Biliana kwamba unakula mabaki ambayo nimeacha. Lakini kuna watu walimwambia kwamba wewe unasema kwamba Biliana anakula mabaki wakati wewe mwenyewe kipindi unamchukua Harmonize alikuwa ametoka kuachana na Wolper, wewe mwenyewe ulikula mabaki. Kwa hiyo usijifanye eti unampiga majungu mwanadada Biliana wakati wewe mwenyewe ulikula mabaki kipindi kile Wolper amemwacha Harmonize. Usijifanye unajua jua. Kwa hiyo nakwambia ni wivu tu nakusumbua, ndio maana unaandika haya maneno. Team Zari wakaja wakasema kwamba jamani, Kiingereza chenyewe tu anakosea, wivu namsumbua mwanamke jamani, pole yake, pole yake kabisa. Wivu unamsumbua sana, wivu unamsumbua, unamsumbua tena. Wasa kwamba Kiingereza imeenda village of school, poor English jamani. Ka Kiingereza chenyewe hajui, alafu wivu umekujaa. Ai jamani, Wasa kwamba eti village. Wasa kwamba da isem na mambo nyie, ako na makasiriko hadi English ikatoroka. Anaumia maskini wa Mungu. Ahurumiwe, Harmonize amuonee huruma aweze kumchukua. Unajua siku zote ndio hivyo. Lakini kabla baada ya Harmonize kuwa na Kajala, akaachana na Kajala pia, huyu hapa mwanadada Sarah aliweza kuonekana akiwa na mwanaume fulani hivi mzungu. Watu wanasema kwamba yeye kapata mwanaume sasa hivi kamsahau ni nini, Harmonize tena asiwe akumbukwi. Walikuwa wanaonekana hapo swimming, wanaogelea, mara wana kiss, vitu kama vile. Ili yote kumbe alikuwa anafanya ili aweze kumuumiza Harmonize. Unajua Sarah na Harmonize walifunga ndoa kabisa, mke na mme. Kwa watu wanasema kwamba ni mke na mme halali. Sasa sasa hivi anapokuja kuona tena Harmonize kashapiga hatua, ana mwanamke mwingine ka move, kwa hiyo kwake inakuwa ni pigo kubwa sana. Kwake inakuwa ni pigo kubwa sana. Ndio maana anaanza kujiandikisha vimaneno kama hivyo. Wasa kwamba wivu unamsumbua tu dada. Wasa kwamba in return ya mtu mwingine atulize mdomo wake. Asijifanye anayajua mapenzi. Alimwacha na Harmonize kaomba msamaha, kaimba sana, lakini bado Sarah alikuwa ameshikilia usukani na hataki kuachia. Hakutaka tena kurudi kwa Harmonize wala kukumbuka chochote kile. Wanasema kwamba but why is she hurting? Kwamba I thought she is the one who left him. Lakini kwa nini anaandika haya maneno ya nini yote? Sarah, Sarah, move on mama, achana na wanaume wa kibongo, watakupasua kichwa bure. Huyo anasema kwamba du, mapenzi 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 mabaya mabaya sana. Kipindi kile ameachwa aliweza kuimba na nyimbo jamani, akatunga wimbo mapenzi mapenzi mabaya. Alionekana ipo studio kwa sababu alipigwa na kitu kizito sana kichwani na Konde Boy. Wanasema kwamba da, nimecheka sana kikweli. Wanasema kwamba it is the face of the queen for me. I will talk about the English later. Wanasema kwamba English is not her first language. Naombeni msimcheke. English is not her first language. Yeye anaongea Kiitaliano na sio Kiingereza. Wanasema kwamba what her first language? Oh, she is from Italy. Akasema she is Italian, so hawezi kuwa anaongea Kiingereza perfect kwa sababu sio mzungu huyu. Wanasema kwamba by the way, where is she from?
Her English is very pathetic. Sijawahi muelewa hata siku moja Kiingereza chake, anaandika vitu ambavyo havieleweki, sijawahi kumuelewa kabisa. Wanasema kwamba jamani huyu anatokea Italy, lakini mkumbuke hata kama Kiingereza kinampiga chenga, mjua kabisa sio mbongo, sio mbongo wala sio mtu ambaye anatokea kwenye nchi ya Uingereza. Wanasema kwamba da, nimecheka mwenyewe jamani. A move on, mwanamke anashindwa nini jamani? Anazidiwa mpaka na watoto wadogo. Wanasema kwamba she hasn't moved on too. Jamani, hii ni kitu mbaya sana. Anasema hata yeye alikuwa left over kwa sababu alimkuta Harmonize katoka kwa Wolper alafu akamchukua. Kwa hiyo anataka kujifanya eti Brianna ndo kazingua sana. Hapana bana, hata wewe pia uliingilia penzi la watu. Wanasema kwamba hata yeye alikuwa hivyo hivyo, kana wivu akamdada ni hatari. Jiras itakaua. Ule wimbo Alikiba unaitwaje jamani? Naombeni mniwekee huku nikiwa na kunywa yangu, nikiwa na kunywa zangu Pepsi napita kwa mbele kwa malingo. Jiras. Wanasema kwamba kaongeza titi na amekuwa mbaya, sio poa. Kaongeza titi na amekuwa mbaya, sio poa. Wanasema kwamba we all so kwamba we all someone left over. Wanasema kwamba wivu imemshika aki, mapenzi ni mabaya sana. Wanasema kwamba ni wivu tu jamani unamsumbua. Sarah stop, Sarah stop light. Wanasema kwamba jamani wivu sasa unamuua mtoto wa watu. Mapenzi, mapenzi mabaya, mapenzi mabaya. Mapenzi mabaya sana kikweli, na kama mtu ulikuwa umemweka moyoni, umempenda hasa, wanakuambia utaumia pale mpenzi wako atakapokuja kupata mwanaume au mwanamke aliye bora kuliko wewe. Halafu kuna wanapostiana, wanakumbatiana, manini, makisi, mahagi kama yote, hapo moyo utakuwa unakuuma sana. Kwa Sarah alikuwa ametulia, alikuwa hajaongea chochote toka enzi za Kajala nini, kwa kimya vitu kama vile, lakini Harmonize kapata mzungu na mzungu anaenjoy, mara anamfundisha kupika. Sarah anakuwa anakumbuka zile moments kipindi kile yupo na Harmonize, kwa anajikuta anaumia. That's why ameanza kurusha vijembe kwamba oh, mara ni nini unakuwa na mtu ambaye tushamtupia kule. Ni vibaya sana, ni kitu kinyea, ni kinyea kula kitu ambacho kimeachwa na mtu. Unasema kwamba I say wivu sasa huu jamani. Unasema kwamba sasa tumsikilize nani sasa? Tumsikilize Kajala mwenye amekuwa love ambaye amekuwa love motivational speaker, au tumsikilize huyu ambaye anateseka na mapenzi? Jamani, mambo ni moto sana. Harmonize anawapaga nini jamani? Mbona sisi hatupati bahati za hivi? Mbona sisi hatupati bahati za hivi? Kwa hiyo watu wanalilia bahati za kupendwa kama anavyopendwa Harmonize, lakini kuzipata ndo kazi jamaa, kazi hatari. Wewe sijui una maoni gani? Dopisha comment yako hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kujiakisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye ndapo Jack Bless.